Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kiwanda cha kwanza kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya majani makavu ya mkarafuu kipo katika hatua za mwisho ya kukamilika huko Mgelema, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo wananchi wa kijiji hicho na vijiji jirani wanategemewa kunufaika na mradi huo. Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salim Ali amesema kujengwa kwa kiwanda hicho na vingine hapo baadaye ni mpango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kuona malighafi zote zitokanazo na mkarafuu zinasanifiwa na kuwa bidhaa kwa ajili ya matumizi.
Kwamba kwa kiwanda kile tumechukua hatua nyingine ya kuona kwamba kila kilichotoka kwenye karafuu kinapata manufaa, kinaleta manufaa kwa taifa, lakini pia kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo na nyuma yangu nataka kwanza niwajulishe wananchi kwamba sasa tunataka majani mengi makavu yaliyoanguka chini ya karafuu. Tutataka majani yale, tutayanunua kwa bei itatangazwa mbele hapo mbele, ili tuweze kufanya mafuta ya majani ya karafuu. Kama mtavyoona katika nani, ndugu wananchi, katika nani picha yetu hii, tutakwenda kule kutembelea, mtaona kwa kiasi gani kile kiwanda ni kipya ambacho kinatupa nguvu sisi Zanzibar kuwa ni kituo cha kutengeneza ardhi za mimea, kutengeneza vitu vya manukato na kutengeneza manukato kwa ajili ya nani, ardhi kwa ajili ya kupikia.
Naye mwakilishi wa kampuni ya Kichina ya Indesso inayoshirikiana na shirika la biashara la taifa la ZSTC kujenga viwanda hivyo, Nasib Suleiman Omar, amesema kiwanda hicho kitawanufaisha wananchi wa kijiji cha Mgelema, huku akiahidi kujengwa vingine zaidi kisiwani hapa endapo hicho kitapata mafanikio.
Kiwanda hiki kitanufaisha hasa wananchi wa hapa Mgelema, kwa sababu ushirika kina mama au kina baba watakaa wao ndio watakaokabidhiwa hichi chombo. Wao watakwenda kuokota majani pamoja na watu wengine, baadaye majani haya yatakuja hapa. Vile vile wao watafundishwa namna ya kukiendesha hichi kiwanda ili baadaye waweze kuokota majani, wapike mafuta, na mafuta hayo baadaye yatakwenda ZSTC na ZSTC itawauzia hawa jamaa waendeshe. Kwa hivyo huu ndio mpango ambao uko hapa sasa hivi, na tunategemea kwamba hichi kitafanikiwa, na kikifanikiwa hichi, baadaye viwanda vingine vitafuatia katika Pemba nzima katika kuzalisha mafuta ya majani.
Wakizungumza na Zenj TV Online, baadhi ya wananchi wa Mgelema wamesema wamekipokea kiwanda hicho kwa mikono miwili, huku wakiomba bei ya majani iwe yenye tija kwao kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Lakini kiwanda tumekipokea na tunakitaka, lakini tutaangalia kwanza, tukawaomba jamani, tuongezeni bei angalau mtu ajue na kuna kuchomwa na miba. Nikirudi mapembe amepanda leo pembe 1800 kutwa mzima nitoke mimi sipati kijiji, hata itakuwa vipi? Sasa kiwanda tumekipokea, maoni yangu ni hao, kiwanda tumekipokea, lakini hao wenye kiwanda waboreshe zaidi bei ya wananchi, ya kuwatia hamasa kwenda maporini wakatafuta yale majani.
Pata ajira, tutapata kila maendeleo, lakini hasa kuboresha hichi kiwanda kwanza. Kiboreshe ya majani yale yaongezwe bei, yaongezwe bei, maana ilikuwa haipata bei kwa kilo shilingi 100, sidhani mtu atakwenda tafuta majani kwa kilo shilingi 100, basi angalau ifike halo shilingi 1000.
Kujengwa kwa kiwanda hiki hapa kisiwani Pemba kutatanua wigo katika uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkarafuu baada ya mafuta ya makonyo ya mkarafuu pamoja na sabuni za kuogea. Nikiripoti mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.